Footage.
Na vitendo vya kara viliniumiza. Mwenzio mimi ni mtulivu na kuiba mali ya mtu sijafunzwa. Ona dhambi lawama ulionipa mimi leo
Bwana, mambo vipi? Asante kwa wewe ambaye umesubscribe YouTube channel yetu Mbengo TV, lakini kama bado hujasubscribe, tafadhali nikusihi tu bonyeza alama ya subscribe iliyo chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio yetu. Mwanamuziki Alikiba ambaye ni CEO wa Kings Music siku ya jana alikuwa katika taifa la Oman, na kikubwa kilichompeleka huko ni kuperform show. Watu wa Oman walimisi sana Alikay, kwani ni muda mrefu hajafanya show katika maeneo yale, na unaambiwa show ambayo ameifanya Alikiba ni bonge la show, ni show bab kubwa sana ambayo haikuwahi kufanywa na msanii yoyote yule. Katika show ambayo ameifanya Alikiba huko Oman ni show ambayo imeibua hisia za watu wengi sana na kila mmoja analiongea lake. Hii inatokana na jinsi alivyojaza watu wengi katika show yake, na kitu kingine ni mwamko wa watu kuitikia nyimbo ambazo amezifanya Alikiba. Kadogo ndio nyimbo ya mwisho ya Alikiba kufanya, achana na hizi nyimbo ambazo ameshirikiana na kundi lake, lakini unaambiwa Kadogo ni nyimbo ambayo iliamsha mashabiki sana. Ilivyochezwa tu Kadogo, watu wengi walinyanyuka na vitu vingi vikajitokeza. E bwana, kuna hili jambo ambalo kila mtu analijua, bila shaka unaijua pete. Pete ina kazi kubwa moja, kumvarisha mpenzi mchumba wako, lakini tukienda nyuma ya pazia, pete hutumika katika mazingira yasiyo ya kawaida. Mwanamuziki Alikiba katika video hii hapa anaonekana akipewa pete na mtu na kisha anaichukua hii pete na kuizoom vizuri, lakini anaikataa pete na kuirudisha. Kila mtu amekuwa na mtazamo wa pekee kuhusiana na swala la Alikiba kukabidhiwa pete jukwaani. Je, hii pete na maana gani? Kuna ambao wanasema kwamba huenda ikawa ni pete ya mwanadada mrembo ambaye amemtamani Alikiba na huenda anatamani aolewe na Alikiba. Lakini kuna watu wengine ambao wameenda nje ya pazia, wanakwambia Alikiba alikuwa anakabidhiwa pete ambayo huenda itamwangusha kimziki na kumrudisha chini. Watu wengi wanasema kwamba huenda ile pete ni pete yenye imani za kishirikina na lengo la ile pete si zuri. Lakini kuna watu wengine ambao wanasema kwamba huenda Alikiba katika show ambayo ameifanya pale alikuwa ana mchezo ambao anatarajia aende kuufanya wa kupokea ile pete kwa mrembo ili aweze kumsaliti mke wake. Haya ni baadhi ya maoni ya watu tofauti tofauti, lakini maoni kamili kutoka kwa Alikiba, yeye hajazungumzia kitu chochote. E bwana, dondosha komenti yako hapo chini uniambie nini maana ya Alikiba kukabidhiwa pete jukwaani. Subscribe YouTube channel yetu Mbengo TV ili uwe wa kwanza kupata kila habari zetu.
na wako wivu. Kwa nini unatema vigiji